Jikoni kunani? Pishi letu.
Umejuaje, umejuaje, umejuaje? Umejuaje nimefanikiwa, umejuaje? Umejuaje ukaona fi, umejuaje? Umejuaje kama si umbea, umejuaje? Umejuaje, umejuaje, umejuaje? Umejuaje nimefanikiwa, umejuaje?
Ukisikia thahabu wajua kwamba wapi tumeingia, jikoni tumeingia. Ulijuaje kasi umbea? Aya, mi nataka nikupe umbea wa mapishi. Na leo mpenzi msikilizaji, tutapika nyama ya ng'ombe pamoja na ndizi, ama ukipenda matoke. Wenzangu wa kutoka nchi jirani ya Uganda, najua hapa mwaelewa kabisa. Aya, mahitaji, nahitaji nini katika kupika ama kuandaa ndizi ya nyama ya ng'ombe? Mimi hapa nitatumia ndizi mbichi kama 20 hivi. Hapa mpenzi msikilizaji, inalingana kwamba kiwango ama idadi ya familia, watu wa familia yako ni ngapi, ama wale ambao unawatayarisha chakula hiki ni watu wangapi. Nyama ya ng'ombe kilo 1, vitunguu maji viwili vikubwa, nyanya viwili, nyanya mbili kubwa zilizoiva vizuri, kitunguu saumu ama ukipenda thumu, tangawizi mbichi kipande kimoja, ndimu mbili za kamua yale maji yake, chumvi kiasi kile ambacho unahitaji, mafuta ya kupikia vijiko 3 vya supu, tui la nazi kama vikombe 3. Aya, twende katika matayarisho kwa sababu viungo nishakupa. Kuna vile viungo ambavyo vya kutayarisha kabla hujaanza mapishi yako. Swaga kile kitunguu thumu, saga kitunguu thumu pamoja na tangawizi mbichi. Ile nyama yako mpenzi msikilizaji, ukishaikata na kuiosha, iweke kwenye sufuria, tia kijiko 1 cha kitunguu thumu na ile tangawizi, chumvi na ndimu, kisha chemsha hadi iive. Ukisha ikiendelea kuiva, basi zile ndizi zako zimenye, uzikatekate. Kwenye sufuria weka mafuta, kisha pata moto, weka kitunguu maji kilichokatakata, kisha ukaange kidogo tu, kisha tia nyanya, tungule pia uendelee kukaanga. Haya, zikishaiva kuwa laini, weka ile tangawizi na thumu iliyobakia, kisha tia ndizi, kaanga kidogo, kisha tia supu ya nyama na nyama yake. Kumbuka ile nyama yako ulikuwa umeipika ikaiva, yale maji yako yameisha, hiyo ndio nasema kwamba itie pale kwenye ndizi. Ziache ziive kwa pamoja na ndizi. Zikiwa tayari, kisha chukua ile tui yako ambayo nilikwambia pale awali, vikombe 2, tia zikiwa tayari, mpenzi msikilizaji, zichemke pamoja. Haya, zikiiva ipungue ile supu, mpenzi msikilizaji. Sasa ipua ndizi zako kwa nyama ya ng'ombe, basi zi tayari. Kula mpenzi msikilizaji, enjoy, kwa sababu hapa ndani ya mapishi kila siku tutakutakia mapishi mema kwa sababu ya familia yako. 55 dakika zimekatika baada ya 5. Tumemalizia ndani ya mapishi. Enjoy.